Tana, tana, Sasa hiyo.
Ni mabondia wawili na wote wanatoka Morogoro. Belle 9 alichagua kumwimba Mandonga, lakini WAKAZI yeye akachagua kumwimba Twaha Kiduku, au sio?
Ogopa sana.
Njoo kichwa kichwa baba.
Za uso hizo.
Oh yeah, oh yeah.
Unaanza kuita mama.
Noma sana. Mma maji ukaseme mma, si ndio? Sawa, umesikiza ngoma inaitwa Twaha Kiduku.
Yes sir.
WAKAZI akiwakilisha vizuri kabisa Shaitan, lakini vile vile sio Shaitan, Shinyanga, Chicago mzee wangu.
Shinyanga.
Bwana, ukiwa unaongea ongea vizuri bwana.
Lakini vile vile akiweka kwenye ramani Sakshari, au sio?
Yeah. Ukonga hiyo.
Ukonga. Karibu sana WAKAZI, na mimi natamani nijue tu, maana miaka 5 iliyopita WAKAZI alitia nia kugombea ubunge kupitia ACT Wazalendo jimbo la Ukonga.
Yeah.
Tumeona wasanii wengi, watu maarufu wengi zamu hii, lakini kwa WAKAZI amekuwa nini? Kimya.
Amepiga kimya.
Vipi ndugu yetu?
Au umepokea vitisho?
Au amepokea chochote?
Au umetumiwa message kwamba bana, unaiona hiyo noa hiyo? Rangi gani?
Sisi tumewa inspire au saizi wenyewe wamepata nguvu ya kwenda kugombea, so huwezi jua, hizo tutagombea au tutajua inavyokwenda.
Okay.
Ila swala niliko pale pale, mimi ni ACT Wazalendo na bado ni waziri kivuli wa sanaa, michezo na utamaduni. Na bado nafasi zipo kama tunahitaji kugombea. Kama jimbo unajua la Ukonga saizi limekuwa mawili, kuna Kivule na Ukonga, so lazima utathmini unataka kwenda upande gani, kuwakilisha kivipi strategically, na vije kuna candidate ambaye ana nguvu zaidi yangu, so huwezi kujua. Ya Mungu mengi.
Bwana, ngoja hapa hapa. WAKAZI bana, mzee wake ni makamu, yani baba yake ni mkubwa sio mdogo, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sio, umenielewa?
Ambaye yupo.
Ambaye yupo.
Yupo.
Hata baada ya kipindi bado ataendelea kuwa yupo.
Yupo.
Umenielewa eh? Na nimeona mtoto yule mzee naye akisema kwamba nataka ubunge huko. Hao wote ni Chama cha Mapinduzi
CCM.
Kuna ugumu gani hivi unavyokuwa front alafu ni ACT Wazalendo na mzee kama yule ni CCM na ni mzee ambaye watu wengi wanamheshimu na kuona kwamba da mimi nikiwa upinzani hivi inaweza ikavuruga. Anakuelewa?
Mzee anaelewa. Yaani ujue sio hivyo tu, mimi na kaka zangu na dada zangu wengine ambao wako Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kina Esther Wasira.
Kina Esther nani, and then kuna kina Masato, and then kuna watu wengine wako CCM ambao kama unaona kama Kambarage na nani. So yani kila mtu ana huru, tuko kwenye familia ambayo kila mtu anaruhusiwa kutoa opinion yake, kuwa na mawazo, mtazamo na kufuata mrengo anaofaa, anaotaka. Kila mtu anaheshimiana na mwenzake, tunaheshimiana itikadi, unaona, na kila mtu anaweza akatoa opinion akasikika. So uwezo kuingilia mtu binafsi au kusema kwamba mtu kuwa na kwenye chama fulani basi wote lazima mfuate huko. Kama umelelewa kiutofauti, umekuwa au umeexperience vitu tofauti katika maisha yako, una uwezo na una haki na uhuru wa kusema mimi nitaenda huku na ukaheshimiwa pia. So nyumbani hamna shida yoyote, na tunasherehekea mafanikio ya kila mtu katika nyumba yetu, katika familia yetu, ukoo wetu, kwa sababu mafanikio ya mmoja ni kwamba akiwa ameinuka inamaanisha tunajua ana ile nini ya uongozi ndani yake. Kwa hiyo inamaanisha ataleta mabadiliko ambayo wote tunataka kuyaona. Njia ndo zinatofautiana, lakini wote we want maendeleo, tunataka mabadiliko na changes ambazo zitakuwa na manufaa sio tu kwetu, lakini kwa jamii na vizazi vinavyokuja mbeleni. So it's all good, yeah.
Unauzungumziaje mwamko wa siasa sasa hivi kwa wasanii?
Kwa wasanii ujue kutia nia akuonyeshi mwamko wa kisiasa. Kiuhalisia mwamko wa kisiasa bado ni hafifu ukiniuliza mimi, kwa sababu mwamko wa kisiasa ungekuwepo huko vizuri ni pale ambapo wanasanii wangekuwa wanapambania haki zao kwa kuwa wana raise their voices na kuwawajibisha viongozi ambao wanawawakilisha. Tungekuwa tunaona vikao vya COSOTA, vikao vya BASATA, vikao vya TUMA, na ndugu yangu hapa yupo kule, watu wanajaa kwenye yale makongamano, wanaongea, wanahoji na kutaka kupata majibu. Tungesema kweli kuna mwamko wa kifikra, kwa sababu siasa inaanza kwanza fikra zako, alafu na itikadi tunazozijenga, alafu na maono na mitazamo na ile hatua unazochukua. Sasa kama uchukui hizo hatua alafu tu unafika muda wa kutaka kugombea nafasi unasema mimi natia nia, hiyo haionyeshi kwamba kuna mwamko wa kisiasa. Imekaa kama vile watu wanatafuta tu fursa, watu wanatafuta maokoto, hivyo.
Ugali.
Sio kwamba kisiasa tumeongezeka. Ingekuwa watu wanahoji zaidi, na mimi ndio shida yangu kila siku.
Wasanii wakubwa wanasemaga kwamba msipotokea kwenye haya mambo yetu tunaochangishana, tunayoongelea kuishi mirabaa, sijui afya, sijui kufanya kukuza chama, msipotokea kule hamwezi kutusaidia, kwa sababu hata hao viongozi waliopo nchini wanawaangalia nyie kama ndio threat kwao. Lakini nyie mkiwa hamna sauti, inamaanisha sisi tutachukuliwa poa, sababu sisi ni wadogo, hatuna nguvu kama nyie mlionao ni majina makubwa. So mwamko wa kisiasa sio kweli, unaona, kwa sababu tunaona kabisa watu waji-involve, na ukiangalia watu wengi hawahoji, bali wengi ambao unawaona wanakuja kwenye mambo ya kisiasa ni kusifia tu, labda kusifia serikali imefanya hivyo, hata kama serikali wao katika sekta yao sanaa hamna ilichokifanya cha msingi.
Okay.
Bwana, hongera sana kwa show ya Hip Hop Asili.
I appreciate man.
Tunajua ni show nyingi umeshazifanya za live na nini.
Yeah.
Show ya Hip Hop Asili ya sasa hivi ya last week ilikuwa ina utofauti gani na nyingine shows ambazo umeifanya?
Yes. Haikuwa tofauti sana, lakini vile vile bado ilikuwa tofauti kwa sababu first of all tulikuwa tuna baadhi ya watu kwenye bendi yetu walikuwa wapya, hatujawahi kufanya nao before, ingawa ni wazuri, lakini tulikuwa hatujawahi kufanya nao before kwa sababu baadhi ya watu katika timu yetu wako Marekani kidogo, wana gigs Marekani kwa miezi kadhaa, so ikabidi tutafute some new players. And then of course katika vocalist team tulikuwa na the same team, ingawa vile vile aliongezeka Marlene wa X-Plastaz ambaye naye hatukuwa kufanya naye, lakini mimi sasa hivi nimekuwa namshika mkono, so tukamuinclude katika timu yetu. Ila Chantel hapo ukiniona mimi Chantel pembeni mama yenu, so lazima ndo ujue kwamba team ni ile ile. So kulikuwa kuna watu wale wale, lakini baadhi walikuwa wapya, so mazoezi yake yalikuwa tofauti kidogo. Lakini kitu kizuri ni kwamba the sound was good, no, na alafu na watu ambao tuliongeza kwenye team walikuwa ni watu ambao wako makini, so they catched up very well very fast, alafu tukaweza kuexecute, unaona. So kitu kilikuwa kizuri na matokeo ni mazuri sana.
WAKAZI amemtambulisha bebe wake ambaye anafanya naye kazi.
Mwanamuziki pia.
Bebe ambaye anafanya kazi. Unajua watu walikuwa wanatafuta muda mrefu kujua bebe ya WAKAZI. Si unaelewa watu wasanii wa hip hop si tunajuana.
Huwa ni kimya kimya.
Okay. Hiyo uogopi hiyo kutangaza hiyo kazi kwa sababu hiyo
Nimetangaza nini?
Kutangaza kwamba ukaweka mahusiano yako wazi.
Mahusiano gani? Huyu ni Sue Chantel, msanii wa Work Ethic.
Umesema mama yenu, umesema mama yenu.
Ni fashionista. Ndio mama wa Work Ethic.
Mama yenu, nikisema mama yenu.
Ukisha niambia mama yetu, basi tunajua ni mama yetu, ni baba yetu, kwa hiyo yeye ni mama yetu.
Ni mama yetu. Maana mpo kwenye mahusiano.
Basi nyie fikirieni mnavyofikiria, sio mbaya pia.
Eti Chantel ni kweli au?
Hapana, sisi we are work partners when it comes to music.
Yeah.
Tunafanya kazi pamoja, that's it.
Mchelewe wenyewe baadaye kuja kuweka taarifa kwa umma.
Breaking news.
Hey. WAKAZI sifanye naye kazi.
Bwana, kumchukua Marlene wa Xplastaz ni kwa sababu ya urafiki wako ambao ulikuwa nao na G-San na kuondoka kwa G-San, ukaona Samini namsaidia vipi
Hamna issue kama hiyo.
RP.
Marlene, inabidi sasa nimchukue na tupige kazi pamoja.
Yes, uko sahihi kwa sababu wakati mimi naanza kutoa zile mixtapes kipindi kile watu walimuonaga G-San wakati anafanya BT Cypher. Alifanya akiwa anatokea Chicago, yani alikuwa tukua naye kule. So na mimi wakati naanza kufanya mixtape na nini na chana chana kule Chicago alikuwepo na alini appreciate sana. So hata zile mixtape zangu ya kwanza kabisa ni beat kama kadhaa alinipa ambazo zilikuwa zao wamepewa Xplastaz na DJ 360, alafu yeye akanipa mimi. Sasa hivi si hata rekodi, Faza amefariki, so I'm like WAKAZI mtumia. Na mimi nilikuwa naambia ule wimbo wao wa Picha Halisi ile ninaupenda, akanipa na mimi nikafanya tribute song kwa Faza Nelly, lakini nikauita Hali Halisi wimbo. So hata beat ya wazo wao kwa shaimbia nao alinipa, na ambazo kwa hajaimbia nazo akanipa pia. So alinishika sana mkono, alinisupport, alikuwa akiwapigia watu wake wa Arusha na waambia kuhusu mimi. Ndio maana Arusha mimi nilikuwa naona kama niko nyumbani all the time because it's like watu ambao wamejenga foundation ya Arusha wananikubali. Kwa hiyo akitokea mtoto yote akanisemea mbovu Arusha, anambia wewe kaka zako wenyewe tunaishi nao. Shindo nani JCB Xplastaz, kwa mimi si worry about that. So alinishika mkono kihivyo. Sasa nilipofika Tanzania nikamkuta Marlene, alafu mara kwanza nifikirie yeye ndio huyo Dine. Unaona wa fortune tellers.
Dine ni mkubwa kabisa.
Unaona? Mkubwa, you know, sasa mimi sasa connect vizuri. Unaona, so nikaja nikajua sio, lakini nikajua bado ni mdogo wao. Na nikaa naona anavyofanya vizuri na sound ya kimataifa, na naona kabisa Akipata support ya maana tena beyond me, yani hata washikadau wakubwa wakimshika yule, tunaenda mjini, yani ile kia Bichams, Kitaila, kia star kabisa.
Yeah, yuko vizuri sana.
Yeah, so nikasema kila siku nikawa najaribu kumpush, kumsupport, kumsupport, lakini nilikuwa sina official ties na yeye. Sasa na Jason ndo alikuwa anamsupport sana Marlene, katika familia na hata financially kuna kupush projects. So alivyofariki, yani it was a big hit. Unaona, na even before hajafariki, wakati Marlene anataka kwenda kule kumsaidia bro wakati anaumwa, tunajaribu kupambana vipi visa na nini kupata nini na mabro wengine wa kule. Sasa katika huo mchakato kabla hujaeleweka, then msiba ukatokea. So she was devastated. Kwa hiyo nikaja nikasema ana mtu wa kumshika mkono, lakini mimi na mimi ni mtu wa fadhila sana. So let me return the favor kwa kidogo nilicho nacho au nafasi ndogo nilionayo, hiyo hiyo ni share na yeye. You never know what's going to happen. Unajua unaweza ukawa na wasanii, yani kwa mfano hapa huyu Su Chantel hapa tunamwona tu kawaida kawaida, hapa inaweza kaja akawa mkubwa mara nne yangu mimi, ingawa kwa sasa hizi anaonekana na perform kwenye show za WAKAZI, lakini watu wanaweza kumuona pale au yeye mwenyewe akaanza kutoa ngoma zake zikaenda mjini, mimi nasubiri. So you never know, unaona. So basically nikasema kila nikipata opportunities za kuingiza hela kama hizo za kuperform, we're going to have Marlene as part of the team, and then also kuna upande wa ku advice kuna management na collaborations na A&R, ili tuone na yeye atafika wapi.
Watu wanauliza ni kwamba ni wakati sahihi kwa WAKAZI kumjibu Kali sasa hivi? Sio kwamba tu angemwacha tu kwa sababu Kali alishajibiwaga huko, watu washamalizaga naye.
Okay. Oh, so Khaligraph, alafu nimeona kuna comment nyingi za ajabu. Oh, sijui umechelewa nini. Sikiliza, Khaligraph mimi na Khaligraph tunafahamiana miaka mingi. He was inspired by us, by Nikki Mbishi, by One Incredible WAKAZI. Unaona, inawezekana usio inspired na muziki ukawa inspired na fashion. You can see Khaligraph, you see even he dresses like me. That's what he was doing. And that's the bottom line. Unaona, so he was inspired by us. Sasa miaka mingi ikapita, watu wengi walikuwa wanatamani kuniona mimi na Khaligraph tuna perform kwa nyimbo. Na fans wakitaka kitu unawapa, you know what I mean? So nikataka kuwapa kitu, unaona, lakini kazi zikawa zifanyiki na zilipatikana kazi ambazo yeye mwenyewe aliziafiki, lakini still he'd never recorded. So tukawa nyima fans kitu ambacho walikuwa wanakitaka kwa muda mrefu.
Okay.
Sasa baada ya hiyo kupita, kila mtu ameendelea shughuli zake, ghafla yeye ndo akaja kudiss wasanii wa Tanzania and he mentioned me specifically. Sasa mimi sikutaka, kwanza sikutaka beef ya Tanzania na Kenya, alafu pili sikutaka kwamba yeye aseme kitu kajipanga huko kuja kutuchokoza sisi, alafu eti sisi tuingie vichwa vichwa tumjibu ili tumpe the clout ambayo yeye alikuwa anaitafuta kwa nafasi hiyo. Alafu mimi kipindi hicho nilikuwa natoa album ya Beberu Declaration. Umeona? So I'm like okay, mimi na mipango yangu, mtu mzima na mipango yangu na brand nataka iende vipi. Ngoja ni deal na brand yangu, na ukichukulia hususan kwamba watu walimjibu na walimkalisha vilivyo tu kuanzia Pablo, Fresh Like kwa
Sana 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 sana.
Ah, ile alikuwa.
Rosary, watu walimdili naye Moto the Future.
Watu walimshambulia sana.
So watu walimshambulia vizuri tu, so there was no even need kama wadogo zangu washamaliza kazi. But album ya Beberu hii inaenda kutoka sasa hivi inaitwa Beberu The Reflection, which means unaangalia vitu vya nyuma, unatolea mitazamo na msimamo wako.
Yeah.
Sasa kila kilichotokea since nimetoa album ya Kisimani ndio nakiongelea kwenye Beberu The Reflections. Na ndio maana wimbo wa kwanza mliousikia ulikuwa unaitwa Fall of the Roman Empire. Mimi na Roma tumekuwa Twitter maneno mengi, kwa nikamdidi na Roma kwanza.
Yeah.
And then wimbo wa pili unaitwa Peke Yake, ambao nimekuwa naongelea kuhusu tunampa maua mtu mmoja, tunasahau watu wengine wengi. Sawa, Mwakinyo yupo, lakini huko kuna Mashari, kina Mada Maugo, kina Matumla, watu kibao, umeona.
Watu kibao. Yeah.
Si huku kuna basketball, kuna Hashim, kuna Eri Mwalimu Baraka, lakini Dori Nima, Bategeki, Shidula, nani wote kina Bahati Mgunda, wote walikuwepo. So yote ni looking back. Kwenye serikali kulikuwa kuna Nyerere, lakini kulikuwa kina Mareale, walikuwa kina Sykes wakati wagombania uhuru.
Yeah.
Yani sio Nyerere.
Tena hiyo Sykes ndio huwa azungumziwage sana sana.
Abdul Wahid. So it's like vitu kama hivyo. So that's what ndo content iliyopo kwenye album ya Reflection. Kwa hiyo na issue ya Khaligraph ikagusiwa.
Reflection, okay.
Yeah, na wengine sio tu Khaligraph, nimegusa gusa watu wote walikuwa wananiongelesha na kunichokoza chokoza, wote nimewagusa kwenye ngoma. Ingawa yeye ndio the main point. Yeah, kwa hiyo hakuna muda sahihi au sio sahihi. Album ni reflection, kila kitu nakiongelea. Bahati mbaya au nzuri, na yeye ni moja ya vitu ambavyo naishia kuviongelea. Yeah.
Hivi kwa mtu ambaye afahamu jina la WAKAZI huwa linawakilisha nini zaidi, mbali na kwamba sio tunajua tu kwamba unaitwa WAKAZI au sio? Huwa linawakilisha nini? Na hapo hapo ni kitu gani ambacho unafikiri watu hawajamuelewa WAKAZI mpaka leo hii?
Sasa watu gani? Mbona kuna hapo hili swali la pili gumu. Na nimetazama kwa sababu ukisema watu hawajaelewa watu gani, unajua kuna different demographics. Tanzania kuna watu wasomi, kuna watu ambao wana elimu ya kati, kuna watu hawana elimu. Unaongelea kundi gani? Unaongelea wasichana, unaongelea wavulana, unaongelea Gen Z, Gen X, unaongelea baby boomers, unaongelea millennials.
Kuna watu ambao leo hii WAKAZI akitoa mtazamo wake iwe X ama iwe Insta, Lazima waje waone waende upande wa tofauti. Yaani lazima wakuone wewe kama ni mtu fulani hivi, kama hater, wakuone kama mtu ambaye hupendi maybe maendeleo ya watu fulani, kikundi cha watu fulani, huwa wanakuchukulia katika engo hiyo. Ndio maana ukiweka ukipandisha kitu, bana Wakazi kaongea huko.
Sasa mtu
Yaani wanakuwa wanaiweka katika hiyo engo.
Ya, lakini kaongea maana yake si they are excited kama nimeongea. Ujue hakuna mtu anaweza kapendwa na watu 100% au kila mtu akafikiana na mtazamo wako. Wewe majukumu yako ni kutoa mtazamo wako kwa unavyoona, unavyojua, unaona? Alafu acha wao watu watafsiri au wao waamue akubaliane na wewe au usikubaliane na wewe. Sababu mimi na followers 270,000. Kama wakitokea watu 50 wakasema ni wewe fala. Sasa watu 50 katika 200,000 na nini is insignificant, si ndio? Na likes katika hao 50 wamenisema hivyo, watu walio like ni 2,000. Sasa walio like tu wenyewe wamewazidi wao. So it's kind of tough. Wakazi is a name ambayo ilikuwa nickname ambayo nilipewa na wazazi mama. Nilikuwa natumwa sana, najitihada kufanya fanya kazi hata kimbele mbele unaweza kusema ni vitu vingine hata wametumwa wengine nafanya mimi. Ukonga hiyo mwanangu. So nikaa naitwa Wakazi. Sasa niliacha kulitumia hilo jina, lakini nilivyoanza kufanya muziki nikawa natafuta jina zuri, sababu ukiwa America ukianza kujiita sijui gangster nini, kuna kipindi nilikuwa naitwa Thug Living, sijui The Last Genius, mambo mengi. Kwa sababu ukijiita thug watakutesti wale wazee waje na vimiguu ya kuku vitakuwa shida. So it's like unatafuta jina, lakini nilikuwa nafanya kazi nyingi kama hivyo kabla hata sijatoka rasmi, na mixtape sijui 3 4 hivi freestyle nimerekodi. Kwa hiyo nikawa napiga sana kazi, nikasema why not don't call, should I not go back kwenye jina ambalo nilipewa na wazazi ambalo lina maana na character yangu pia. And since nimeli embrace, nimelikumbatia hilo jina, kila kitu kimekuwa hapo. Hata chapa yetu hii ukiondoa kazi ni work ethic, ambayo ni nidhamu ya kazi maana yake. So it's work ethic na nini, na vitu vyetu ndio viko hivyo kwamba tutafanya kazi, tutawekeza kwenye kazi. Sometimes unaweza ukalipwa milioni 4 lakini ukawekeza milioni 5. Hamna msanii anafanya hivyo Tanzania hii.
Na.
Hakuna hata mmoja nionyesha.
Kinilipa 5.